Wasichana wanaokwenda shule kutoka mazingira duni wamefaidika na usambazaji wa sodo zinazoweza kutumika tena, mpango unaolenga kukabiliana na umaskini wa vipindi vya kila mwezi na kuboresha mahudhurio shuleni. Kulingana na maafisa wa afya na washikadau, mpango huo sio tu kwamba unarejesha heshima, bali pia unawapa wasichana sababu ya kusalia darasani. Sam Wanyoike na maelezo zaidi kutoka kaunti ya Meru.
Katika maeneo mengi ndani ya kaunti ya Meru, hedhi inakatiza masomo ya wasichana wadogo, lakini mpango mpya unaoongozwa na serikali ya kaunti ya Meru kwa ushirikiano na shirika la Mount Kenya Trust wa kutengeneza na kusambaza sodo zinazoweza kutumika tena na kusaidia kuwaweka wasichana hawa shuleni ili kuzingatia maisha yao ya kesho.
Kuna a lot of absenteeism. Wanafunzi girls wakati wako kwa hii shinda, wako na hii shinda ya periods, wakati wao wanakosa shule, wanakaa nyumbani mpaka wakati ule itaisha ndio wanarudi, na wakija kabisa wanaelezea ya kwamba hawakuwa na pad.
Any girl that is experiencing or that is receiving their monthly periods, and maybe they don't have sanitary towels, if they mess up, number one, they will not stay in school. Number two, if they have already messed themselves up, that stigma ya kuchekelewa na boys, other girls, it may make that girl not to be comfortable to be in class. And then number two, we have also got so many girls that were misused or that were taken advantages by men. Mwanaume akinunulia mtoto akimpea 100 tu anunue sanitary towel, they pay back by their bodies.
Hii reusable sanitary pad ni effective. Tena it is economical. Why? Kwa sababu akishatumia hatupi, anaiosha vizuri, anaianika kwa jua, inakauka, alafu anaitumia hata mwezi huo mwingine na anaweza kutumia for 3 years without ku strain.
We have trained them the whole curriculum concerning menstrual hygiene, and that is the reason why we felt that the pants could serve them better because they are packed with knowledge.
Kwa mwaka tuna target kupea watoto 1000, so every year tuna target kutengeneza pad elfu na elfu nane, 8000.
Na kama ulivyosikia kutoka kwa maafisa wa afya pamoja na washikadau ni kuwa wanahitaji usaidizi ili waweze kupanua mpango huu na kufikia wasichana wengi ndani na nje ya kaunti ya Meru. Sam Wanyoike, NTV Mashinani, kutoka kaunti ya Meru.